Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo na ripoti nikiwa hapa bandarini Dar es Salaam. Moja kati ya habari ambayo inatembea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari tangu wiki iliyopita ni kuhusiana na kuwasili kwa mabehewa ya SGR. Tayari mabehewa 14 yamewasili kati ya mabehewa 59 na yanasubiriwa mabehewa mengine 45 ambayo nayo yatawasili kuanzia kipindi hichi kwa awamu, kuanzia wakati huu hadi kufikia Mei mwakani 2023, mabehewa yote 59 yatakuwa yamewasili. Thamani ya mabehewa haya ni takriban shilingi bilioni 128 za Kitanzania. Sasa leo nikaona nije hapa nikupe nafasi ya kukuonesha muonekano wa mabehewa haya kwa nje, lakini pia muonekano wa mabehewa haya kwa ndani. Nitaingia kwenye moja kati ya mabehewa haya 14 ambayo yamewasili, alafu nikuonesha mabehewa haya muonekano wake kwa ndani jinsi ulivyo. Na hapa nimeingia ndani kwenye moja kati ya mabehewa haya 14 ambayo yamewasili, kati ya mabehewa 59 ambayo yanatarajiwa kuwasili. Mabehewa ya SGR yamefika 14, bado mabehewa 45 ambayo yanatarajiwa kuwasili hadi kufikia mwezi wa 5 mwakani. Hapa ni chooni kama unavyoona, na hapa ni chooni, muonekano wa choo huko ndani kabisa. Kuna vyoo viwili, kuna hichi na kuna kingine hapa. Okay, hiki ni choo kingine pia. Na ukiwa chooni pia kuna sehemu za kuchaji simu. Unaweza ukawa unaendelea na shughuli yako huku ukichaji pia simu. Na kama unavyoona hizi ndio siti, hizo ndio siti ambazo zinapatikana huko ndani. Siti unaweza kuingia huko ndani kama unavyoshuhudia, kuna siti za watu watatu watatu, kuna siti za watu wawili wawili, na kuna sehemu ya kuchaji simu pia. Ukiwa safarini, wakati unaendelea na safari, unaweza kuja na ukachaji simu yako. Kwa hiyo hapa mfano nimefika hapa, nataka niendelee na shughuli zangu huku safari ikiwa inaendelea. Kwa hiyo hapa kuna sehemu hapa ambako unaweza kuchomeka simu na ukachukua chaja yako vizuri kabisa ukaichomeka hapa. Hii chaja yangu naichomeka hapa, kazi chaja inaingia huku safari ikiwa inaendelea. Unaweza kuona sasa nataka niendelee na kazi zangu. Unachukua laptop yako unaweka hapa, basi hapo unaweza kuendelea na shughuli zako huku ukiwa unaendelea kuchaji simu, unaendelea pia kufanya shughuli zako kwenye laptop, safari ikiwa inaendelea. Na bila shaka hapa meza kama unavyoona, basi kama kuna vinywaji, vyakula, hapa ni eneo ambako unaweza kuitumia. Kuna eneo hili na kuna eneo hili pia jingine. Hii ni kama watu hapa unaweza kutumia watu sita. Kuna siti hapa sita, unaweza kuitumia meza moja. Hapa kuna siti nne ambazo wanashare meza moja hapa. Hapo pia sehemu unaweza ukawa unaenda unarudi kama unataka kurudisha, lakini unaweza ukairudisha kwa design hiyo. Mbele yangu kama unavyoona hapa kuna TV. Hii ni TV ambayo itakuwa pia wakati safari ikiendelea watu wanaitazama. Kuna upande huu, wale wako upande huu wanaangalia na hata upande huu pia wanaangalia. Kwa hiyo ni TV ambayo unaweza kuona kwa pande zote, ukiwa kule unaona, ukiwa huku pia unaona. Lakini pia kuna cameras, ziko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama uko vizuri. Kuna hizo kamera kwa ajili ya kuhakikisha usalama uko vizuri. Lakini pia kuna AC. Ni moja kati ya pia ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye hili behewa ni full, ni kuwa na AC ambayo hata kama hali ya hewa ni ya joto kiasi gani, basi AC inakuwa inapoza. Hapa ni sehemu ambako unaweza kufika. Kuna maji hapa. Shika hapa. Ndio bwana. Hapa kuna siti nyingine hapa. Unaweza ukachill zako safari ikiwa inaendelea. Basi kama unavyoona hapa na imekuandikia hapa kwamba usiweke kitu kizito chenye zaidi ya uzito wa kilogramu 25. Usizidishe kilogramu 25 kwenye mzigo ambao utaweka hapa. Usiweke kuweka mzigo mzito hapa, lakini ni kwa ajili ya wakati safari ikiendelea kupata zako chakula hapa. Unaweza kuweka juice, glasi ya juice, glasi ya maji, wine, peleka zako chakula kwa safari ikiwa inaendelea. Yes, unaweza ukavuta kidogo hivi. Huko chini kumbuka pia kila kiti kina sehemu ya kuchaji. Kwa Utakuwa umeshachomeka zako chaji hapo, kunaendelea na kazi. Basi safari ikiwa inaendelea.